Sote tunamfahamu jamaa huyu Nelly Oaks kama the current boyfriend wake Ester Akothee. Hata hivyo mwanamuziki huyu Ester Akothee kuna jambo na ambalo jana aliweza kukipost katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, jambo na ambalo liliweza kushangaza watu wengi sana ambao waliweza kudhani ya kuwa hivi karibuni huenda kukawa na BREAK UP yake Ester Akothee na mpenzi wake ambaye ni Nelly Oaks. Na hata hivyo Ester Akothee aliweza kupost katika mtandao wake wa Instagram na akaweza kuweka katika Insta story yake akiandika maneno haya: "No African man can afford my bills even for just a week, na kama yuko aseme." Na hata hivyo maneno haya yaliweza kumaanisha kuwa hata mpenziwe ama boyfriend wake Ester Akothee ambaye ni Nelly Oaks hatoweza kufanya ama ku afford bills zake Ester Akothee. Na hata hivyo Ester Akothee alivyoweza kuandika kuwa no African man, alimaanisha mtu pekee ambaye anaweza ku afford bills zake si mwingine bali ni Mwingereza ama mtu ambaye hana asili ya Kiafrika, na tukumbuke boyfriend wake ni Mwafrika. Na hata hivyo, je, Ester Akothee aliweza kumaanisha nini alipoweza kuandika maneno haya katika Insta story yake? Na hata hivyo Wakenya hawakuweza kuachia hapo. Tukienda kule upande wa comment section tulipata mtu mmoja kwa jina la Sharon Obare ambaye alicomment akisema, "Akothee for me ashasema mambo ya Oaks achana nayo, ni mapenzi si pesa." Hata hivyo Abigail Latena alicomment akisema, "This includes kina Dangote, right?" Na Official Crystal aliweza kucomment akisema, "The way you always drag your men in the mud, wah." Na inaonekana kuwa mashabiki wengi waliweza kuelewa maneno haya yake Akothee kuwa aliweza kuchafua jina lake mpenzi wake Nelly Oaks, akiweza kusema kuwa Nelly Oaks pia ni Mwafrika tukumbuke, na hata hivyo akimaanisha kuwa Nelly Oaks pia hawezi kuafford bills zake hata kidogo. Na hata hivyo mwingine hapa na kwa majina la Just Sonia aliweza kucomment akisema, "For just a week this is kinda exaggerated." Na hata hivyo ni wengi wengine ambao waliweza kucomment katika post yake Ester Akothee, na post hiyo ndio ambayo unaweza kuiona hapo katika screen yako kwa sasa. Na hata hivyo ningeomba uweze kucomment hapo chini katika comment section ili upate kunijuza nami kitu na ambacho nafikiria kuhusiana na post ama Insta story yake Ester Akothee.